Mzozo unaohusu ardhi ya ekari 3,000 katika eneo la Narasha, kaunti ya Nakuru, umeendelea kuzua utata, kwani hii leo maafisa wa serikali kutoka Nakuru walishambuliwa kwa mawe na hata marungu na jamii ya Wamaasai ambao walipoteza mali yao baada ya nyumba zao kubomolewa. Wakazi wanadai kuwa maafisa hao akiwemo mkuu wa mkoa wa Bonde la Ufa Osman Warfa walihusika katika shughuli hiyo ya kuwatimua kutoka kwenye ardhi hiyo. Hata hivyo, waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku aliweza kutuliza umati huo uliokuwa na ghadhabu. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Ni kilio cha watu waliopoteza mali yao na hasira ya wakazi waliopoteza mali katika mzozo wa ardhi unaohusu kipande cha ardhi ya hekari 3,000 katika eneo la Narasha, kaunti ya Nakuru. Ni kilio cha jamii ya Wamaasai wanapotimuliwa katika ardhi ambayo wameita nyumbani kwa miaka mingi. Jamii hii ya Wamaasai, jamii ya wafugaji, inadai kuwa kampuni ya KenGen inahusika pakubwa katika mchakato huu wa kuondoa kwa lazima kutoka kwenye ardhi hii bila ya kuwapa notisi. Hii leo maafisa wa serikali kutoka Nakuru waliozuru eneo hilo kwa minajili ya kutafuta suluhisho walitimuliwa na wakazi waliokuwa na ghadhabu kwa madai kuwa mamlaka husika mjini Nakuru imehusika katika shughuli hiyo ya kuwatimua. Viongozi wakuu serikalini walilazimika kuingilia kati kwa ajili ya kutatua mzozo huu wakiongozwa na waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku na waziri wa kawi Davis Chirchir.
Wale wachache ambayo watasingizia, aidha watumie ofisi yao ama wajifiche kwa njia moja ama nyingine, mkono wa serikali ikikushika, ole wako.
Ingawa serikali inapinga kuhusika katika shughuli hii, uvamizi huu unazua maswali chungu nzima kutokana na kuwa kubomolewa kwa nyumba zao kulishuhudiwa na maafisa wa polisi waliojihami. Hata hivyo, serikali imeahidi kuwajengea wakazi hao nyumba zao zilizobomolewa. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.